Inna minan nas mafatihu lilkhairi maghaliqu lishar, wa inna minan nas mafatihu lishar maghaliqu lilkhairi, fatuba liman ja'alahu mafatihu lkhairi biyadihi wa wailun liman ja'alahu mafatihu shar biyadihi. We Muislam, hebu jipambanue. Mtume anasema kuna watu, inna minan nas, hakika katika watu wana funguo za kheri katika mkono wake. Akisikia bana kuna mgonjwa atoa sadaka, akisikia kuna kisima kaenda, kasikia kuna msikiti kaenda kupiga tofali, kasikia watu wamegombana kusuluhisha, kasikia kama yani yeye kila sehemu yenye kheri anataka aweke pua pale. Huyu kapewa na Allah funguo za kheri katika mkono wake. Na kuna watu, wa inna minan nas mafatihu lishar biyadihi, na kuna watu wapewa funguo za shari katika mikono yao. Kuna ugomvi wa watu wawili, yeye kaenda kununua, anataka naye ingie mahakamani, watu wamehasimiana, yeye anataka na yeye aende akahasimiana. Kuna watu anataka kumtaliki mke wake, yeye ndio wa kwanza kwenda kuchombeza. Yani kila sehemu, taasisi zote, hata hapa Mwanza wako, taasisi zote zinazogombana hapa Mwanza za dini ya Kiislamu, wao wamo. Hujui wanagombania nini, hujui wanataka nini. Ukiangalia background yao utashangaa, kwa nini tufike huko? Maisha yenyewe haya tumechoka, maisha tumechoka. Mimi nawapiga mifano ambao ndugu zangu, mifano naoipiga kila mmoja anaijua. Memba hii walopita kabla yangu walikuwa vigogo, wako kwenye udongo leo. Allah awarehemu katika makaburi yao, na walokuwa hai Allah awape afya njema na mwisho mwema. Wamepita mstari huu, nikitazama labda wawili au watatu wanne ndio waliokuwa hai. Nikiendelea, yani watu wamekatika, tuliokuwemo ni wachache kuliko walioondoka. Wewe kwa funguo za kheri. Almuslim man salima almuslimuna min lisani wa yadi, Muislamu wa kweli yule ambaye Waislamu wamesalimika kutokana na mkono wake na ulimi wake. We mtu gani? Miaka 70, 60, 50, baada ukae uta istighfari, jua linazama, jua linazama, linazama, wewe bado una tamaa ya ulimwengu. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Lakini ndugu zangu, tuombeane sana dua. Tuko kwenye wakati uliokuwa